Moses Mutente, ambapo shirikisho la soka nchini TFF limetoa siku 3 kwa uongozi wa klabu ya soka ya Coastal Union daraja la kwanza kuandika barua ya kujieleza juu ya vurugu zilizotokea jana kwenye uwanja wa Mkwakwani wakati timu hiyo ilipokuwa ikicheza na timu ya manispaa ya Kinondoni. Mashabiki wa Coastal Union jana walifanya vurugu kwa kumpiga mwamuzi wa mchezo huo wa ligi daraja la kwanza, ambapo TFF kupitia msemaji wake Alfred Lucas amesema shirikisho hilo limeeleza kusikitishwa na vurugu hizo, hivyo wanasubiri taarifa kutoka kwa kamisa wa mchezo huo. Lakini wakati wa taarifa hiyo, TFF wameutaka uongozi huo kuandika barua ambayo itajadiliwa na kamati ya masaa 70. Lucas amesema kuwa jambo hilo si la kiuana michezo, kwani mashabiki waliingia na kumshambulia mwamuzi.
Kwamba kwa tukio lililotokea jana mara baada ya mchezo kati ya Coastal Union na Kinondoni Municipality Council, timu ile pale, na matokeo kuwa 3-2 na mwamuzi kuvamiwa na mashabiki kupigwa kwa kiasi kile. Kabla hatujapokea taarifa ya mwamuzi, kabla hatujapokea taarifa ya kamishna wa mchezo, awali ya yote tunalaani kile kitendo, kwa sababu ni kitendo kwanza ni cha aibu, sio kitendo cha uungwana, akiendi sambamba na kauli mbiu ya FIFA inayozungumzia uungwana.